Na mke wangu.
Yaani kipindi hiki umesafiri, kuna vitu vingi sana humu ndani vimetokea kusema kweli.
Ndio. Kama nini mke wangu? Simulie, niambie.
Yale mambo ya Mafix, kama unavyomjua mpangaji wako,
Mafix huyu mpangaji wangu?
Yaani hakuna moja ambalo ameliacha toka umeondoka. Yaani ulivyomwacha ndio vile vile, zaidi zaidi mambo yanazidi. Hivi nikikwambia sasa hivi kuna mwanamke kamleta humo ndani, usiku watu hatulali. Eh?
Nini?
Wapangaji wanalalamika mume wangu, ni vilio, yani ni vilio. Huyo mwanamke sio ana mtihani gani?
Wanapigana kilio cha namna gani?
Bora wangekuwa wanapigana.
Ha?
Bora wangekuwa wanapigana tungesema tunaenda kuamulia.
Basi sio vilio vya kila siku. Na wapigani vilio namna unataka, unapendaje mke wangu?
Mimi nachotaka mpaka sasa hivi tumuite Mafix aje hapa, umpe ukweli wake, achague moja, kuacha hizo tabia zake au ahame humu ndani.
Hizo za kumliza yule mwenzie.
Sio kumliza mwenzie mume wangu, nawe unakuwa mbona kama hunielewi ndugu yangu, mtu mzima wewe mume wangu, mambo yale ya usiku.
Ah, nikuelewa mke wangu. Iko haja mwite.
Mafix,
Hey!
unaitwa.
Ah, mama tu twende nje kwanza kupunge punge upepo kwanza naye. Mama nyumba naye akipaka pika dagaa naita watu. Kipika nyama ndani. Ba mwenye nyumba yangu.
Tumerudi salama.
Nashukuru. Bwana ndo ndo nimetulia hapo kuta nimekunywa sumu basi.
Mkwe wangu huyo. Marhaba bibi. Karibu.
Mtoto fundi kipenzi huyu.
Ha?
Ah, hatari huyu ana balaa huyu.
Mwanangu.
Ah, mitindo 60. Acha ile vunja chaga na ile ya kusota ile.
Mwanangu, mbona wasifiwa hivyo?
Ah, fundi huyo usimwone hivyo.
Ah?
Mkimwona hivyo kama mpole.
Umeoa wapi huyo?
Wewe Bukoba huyo.
Ala.
Mtoto ana mtindo mmoja utabembea huo. Sija kusimulia hiyo.
Bukoba mbali mwanangu.
Ah, ndio nimechoma ita.
Ah, wewe naye kwa kutafuta mpaka Bukoba.
Wala. Famasiani. Watu tunazama tukiangalia tunahangaika kweli kweli. Fundi kishenzi mtoto huyo.
Ah, huyu ndo mkwe wangu huyu. Ala, karibu mama. Karibu sana. Bwana Fix, tumekuita hapa.
Eh.
Mama yako kuna mashtaka kanipa kuhusiana, niliyapata mwanzoni kabla sijasafiri, lakini kafikiri ni vitu ambavyo vimeweza kujitokea, kumbe ni jambo ambalo kwa kweli huwa linajirudia rudia.
Ndio. Hapa kati nimekula sana nyama na yeye alikuwa apiki, anapika mitembele yake ndio. Eh.
Inaweza kuwa ni hivyo, lakini sasa anachoniambia kwamba kilio kimekuwa kingi ndani ya chumba chako.
Ah, mambo ya msiba ndio.
Msiba hapana, milio ya ming'ulo.
Eh, mikoani huko sisi tuna misiba eh. Ah, ming'ulo.
Mamako mimi kanikataza hapa bwana, mambo haya yalikuwa si mazuri, si tuna watoto hapa.